Ndindi Nyoro amesema ni aibu kubwa sana kuona mafuta ya Turkana yakionekana kama mali ya mtu binafsi badala ya mali ya taifa.
That tunakuja maneno ya mafuta, Kenya inafukua mafuta, badala ya Kenya kusaidika, watu tumepea kura waongoze, ndio wameenda kuweka ubinafsi ati mafuta ya Turkana sio ya Kenya, ni ya mtu. Hiyo kitu mtu anafaa kuwa very ashamed for putting their personal ambition in such a national issue. Mafuta ya Turkana number one lazima ifaidi wananchi wa Turkana na ifaidi wananchi wa Kenya. Na ile mpango wako nayo wa kujenga railway ati itoe mafuta Turkana ipeleke Mombasa, hiyo railway inatumia pesa ya umma, lakini mafuta inasafirisha ni ya mtu binafsi. Tafadhali, hata kama reli inajengwa, kwanza tujenge reli ya kusaidia watu wa Turkana na wananchi wa Kenya wenye wanakaa Turkana, vile watasafiri kuja Nairobi na vile watasafiri kwenda Mombasa.
Before I continue with this analysis, ladies and gentlemen, allow me to take a moment to welcome those who are here for the first time.